Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Wa ashabihi shurafa, amma ba'd. Watukufu Waislamu na wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV ambayo inakutangazia moja kwa moja kutoka katika kisiwa cha Pemba. Ikhwatal Iman, leo tumetembelea katika kijiji cha Ziwani, kitongoji cha Kiwapwa. Watukufu Waislamu, huku tunakutana na Almadrasatu Nuru Swabahia ambayo madrasa hii imeanza mwaka 2004 ikiwa na wanafunzi 130. Wanawake ni wanafunzi 80 na kwa upande wanaume ni wanafunzi 50, ikiongozwa na Al-Ustadh Othman Bakari Faki. Watukufu Islam, leo tumekaribishwa hapa, tumeshukuru sana ustazi wetu na wazee na hapa na wanafunzi pia wametukaribisha kwa nyoyo za furaha na kunjufu, na sisi hatuna budi ya kusema kwamba tumekaribia na tunawashukuru kwa ukaribisho wao. Watukufu Islamu, wanafunzi wa hapa leo wametuandalia mambo mbalimbali ikiwemo Qur'ani tukufu, vile vile watoto akida wanaume, hadithi wanawake, historia wanaume, sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anashid Khadija na Ruwaidhat, Suratul Isra wanaume, hiwaru wanawake, kaswida wanawake, nasaha za mwalimu. Kwa kweli watukufu Waislamu wametuandalia mambo mazuri sana, na kaeni makini na kaeni na shauku na hamu ya kuyasikiliza mambo hayo moja kwa moja bila ya kupoteza wakati. Namkaribisha msomaji wa Qur'an, ingawa hapa sikuandikiwa jina lake, lakini namuomba aje haraka haraka, aje haraka haraka na moyo na shauku na raghaba na uchangamfu, ili leo tujione kwamba tuko Ziwani na tuko katika madrasa tu An-Nuru Sabahia. Kwa hiyo watukufu Islam, tukae kimya kwa kusikiliza Qur'ani tukufu, kwa kupata ile sauti nzuri na vile vile kupata mazingatio ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo mwanafunzi fali yatafadhal mashkura.
Mwacha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في
Allahu alazim wa balagha rasuluna nabiyya alkarim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Wapenzi watazamaji wa Huda Online TV, huyo ni mwanafunzi ambaye amekuja kutusomea Qur'an tukufu na tunakwenda sambamba na ratiba yetu. Watukufu Islam, tumesikia Qur'an mashhur, Qur'ani ambayo imesomwa kama ilivyo, na sasa hivi ni zamu ya watoto ambao watakuja kutupa habari ya akida, na ni wanaume. Watoto hawa wadogo, utashangaa mtazamaji wa Huda Online TV namna ambavyo wanaijua akida. Watoto wadogo sana, hawafikii hata miaka 10, lakini tayari wameshaanza kufahamu akida. Kwa hiyo ndio wako hapa wanafunzi hawa. Jishuhudie mwenyewe ukiwaona watoto mahiri, watoto wazuri, watoto ambao wameshaitambua akida. Kwa hiyo watukufu Islam, ni vyema tukawapeleka watoto mapema madrasa. Huu ni mfano bora ambao uko mbele yetu. Nani jina lako itwa? Wewe nani? Na wewe? Na wewe? Na wewe? Na wewe? Una miaka mingapi? Una miaka mingapi wewe? Huyu miaka 8, mpendwa mtazamaji, huyu ana miaka 8. Na wewe? Na wewe 5. Na huyu ana miaka 5. Wewe 5 unazidi. Wewe? Na wewe? Naam, nani ataanza kusoma akida? Nani ambaye mmemteua wenyewe? Jopo la maulama hili, wapenzi watazamaji. Naam, nani kateuliwa leo atuletee akida? Naam, ni yupi? Wote kwa pamoja eh? Basi kamateni muisogelee kwa pamoja. Sogea. Naam, na wewe sogea. Naam, anzeni. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Akida ya kwanza, Allahu Taala ni mmoja.
Ndio.
Akida ya pili, Allahu Taala hana mshirika. Akida ya tatu, Allahu Taala hana wazazi. Akida ya nne, Allahu Taala hana watoto. Akida ya tano, Allahu Taala hana familia. Akida ya sita, Allahu Taala alikuwepo enzi na enzi. Akida ya saba, Allahu Taala atabakia milele. Akida ya nane, Allahu Taala ndiye anaendesha ulimwengu wote. Akida ya tisa, Allahu Taala anajua kila kinachofanyika popote. Akida ya 10, Allahu Taala hali hanywi na wala halali. Akida ya 11, Allahu Taala si mhitaji wa kitu chochote. Akida ya 12, kila kitu kinamhitajia Allahu Taala. Akida ya 13, Allahu Taala yuko kila mahali.
Mashallah, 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 jazakumullahu khair. Takbir.
Allahu Akbar!
Takbir.
Allahu Akbar!
Hawa ni watoto saghirun, wadogo sana ukiangalia sura zao na namna walivyo, lakini wameweza kuhifadhi akida. Leo kuna watu ni watu wazima lakini hawayajui haya mambo. Mashallah, nendeni, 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 hongereni sana. Allah akuzidisheni kila la kheri inshallah. Watukufu Islam, tunaenda sambamba na ratiba yetu sasa hivi. Kitendo kinachofuata ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
atakuja kutusomea. Atakayekuja hapa ni mwanamke. Leo mumeandika jinsia tuhumu, kwa hiyo atakuja hapa mwanamke kutusomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, au ni wanawake. Kwa hiyo karibuni, karibuni mabanati hapa, wanatosha eh? Naam, njoo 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 njoo. Nani jina lako? Uraya. Uraya binti gani? Naam, wewe ni nani jina lako? Hari. Hari. Wewe nani jina lako? Salma, mashallah. Wewe jina lako? Khaira, mashallah. Na wewe jina lako?
Na wewe jina lako? Alwia na Rujaina yupo. Kwa hiyo watukufu Waislamu, hawa ni vijana wetu wadogo sana ambao watatusomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad Kwa hiyo watazamaji, muwe makini sana kuwasikiliza hawa mabanati wetu hapa ambao wanatusomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nani ataanza? Naam, au nyote kwa pamoja? Kwa pamoja. Naam, mashaallah.
Wasallam.
Ongeza sauti.
Sallallahu alaihi wasallam amesema, Ebudu Rahman, mwabuduni mwingi wa rehema. Rawahu Tirmidhi.
Mashaallah, mashaallah, jazakillahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha kwamba sisi Waislamu tuzingatie maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Naye ametukumbusha hapa juu ya hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Naam, tunakwenda kwa nani? Wewe jina lako? Hajra. Hewe na hadithi gani umetuandalia nini? Umeisahau? Naam, wewe jina lako? Lujaina. Naam, mashaallah, Lujaina. Umetuandalia nini katika hadithi? Zidisha sauti basi Lujaina.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ehe.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, Ubudu Rahman, mwabudieni mwingi wa rehema. Rawahu Tirmidhi.
Mashaallah, jazakillahu khair. Naye pia amerudia hadithi hii iliyotangulizwa na mwanafunzi mwenzake akitukumbusha kwamba tumwabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tunakwenda kwa mwanafunzi mwingine. Naam, jina lako? Sema kwa sauti kubwa. Salma. Naam, umetuandalia nini katika hadithi?
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Mashaallah, ameisahau kidogo huyu. Naam, tunakwenda kwa huyu. Naam, jina lako?
Suraya.
Ehe.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naye kaisahau. Naam, tunamaliza. Naam, mdogo wao huyu. Naam, jina lako? Manini? Manha. Manha. Naam, tuambie.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Jazakillahu khair. Kumbe hadithi yao hawa ni moja, lakini wali nichanganya changanya. Mashaallah, mashaallah, jazakunna khairan, jazakunallahu khairan. Inshallah, rudini katika makazi yenu. Watukufu Islam, tunaendelea na ratiba yetu hapa sasa hivi. Inayofuata ni historia wanaume. Historia, waje wanaume hapa watusomee historia. Sasa hii itakuwa historia, watatuambia wenyewe wao ni historia ya jambo gani, historia ya nini hapa. Naam, kwa jina unaitwa nani? Akif? Sakif? Naam. Aha, na wewe? Na wewe?
Midomo ipatanisheni.
Na wewe? Nyote ni wakazi wa hapa hapa au kuna wengine wametoka maeneo mengine? Nyote ni wa hapa hapa eh? Naam, ehe. Umetuandalia? Wewe wasema akida, huyu anasema historia. Mimi nimeambiwa historia hapa. Naam, naanza na shekhe. Mtakwenda kwa pamoja au moja moja? Kwa pamoja. Naam, sogeeni hapa. Ehe. Leteni historia. Ah, msihangaike na kushika maiki. Naam, ehe.
Historia ya kwanza, nabii ni mtumishi mcha Mungu wa Allahu Taala.
Ehe. Ehe.
Historia ya pili, Allahu Taala amemtuma nabii wake kuionyesha wanadamu njia iliyonyooka. Historia ya tatu, Allahu Taala ateremshiwa mwongozo kutoka kwa Allahu Taala, mwongozo huo unaitwa Qur'an. Historia ya nne, nabii wa kwanza ni Nabii Adam alayhi salam. Historia ya tano, Nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia ya sita, nabii wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia ya saba, majina ya manabii wachache ambao Allahu Taala aliwatuma baada ya Nabii Adam alaihi salam, Nabii Ibrahim alaihi salam, Nabii Musa alaihi salam, Nabii Isa alaihi salam, Nabii Ilyas alaihi salam, Nabii Zakaria alaihi salam, Nabii Daudi alaihi salam, Nabii Yahya alaihi salam. Historia ya saba. Jina yake nabii wetu sallallahu alaihi wasallam ni Abdullah, na mama yake alikuwa anaitwa Bi Amina.
Ya nane,
Historia ya tisa, jina la babu yake nabii wetu sallallahu alaihi wasallam ni Abdul Muttalib, na bibi yake alikuwa anaitwa Bi Fatima. Historia ya 10, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa kwenye mji mtukufu wa Maka. Historia ya 11, Maka ni mji ambao uko ndani ya nchi inayoitwa Saudi Arabia. Historia ya 11, Ya 12, Makkatul Mukarrama ni mji unaoheshimiwa na Waislamu wote.
Ya 12.
Historia ya 13, nyumba ya kwanza ya kufanyia ibada ya kumwabudu Allahu Taala ilijengwa Makkatul Mukarrama. Historia ya 14, nyumba ya Allahu Taala ambayo iko Makkatul Mukarrama inayoitwa Al-Kaaba. Historia ya 15, Al-Kaaba ni kibla chetu. Historia ya 16, Al-Kaaba mwanzo ilijengwa na Nabii Adam alayhi salam na ikajengwa upya na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Historia ya 17, amali yoyote njema itakayofanywa ndani ya eneo la msikiti mtukufu malipo Mukarrama, malipo yake kwa Allahu Taala huzidishwa mara 100,000.
Mashallah, jazakumullahu khairan. Hao ni wanafunzi ambao wametuletea somo kubwa, somo lenye utambuzi mkubwa wa historia ya mambo mbalimbali, na wametutajia mambo mengi na tumefaidika kwa kweli. Watukufu Waislamu, tunaendelea na taratibu yetu au ratiba yetu, na sasa inayofuata ni sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale wanafunzi ambao wapo katika eneo hilo wasogee sogee hapa ili tuweze kusikia sira ya Bwana Mtume Muhammad. Na nimewaona hapa maokhti. Ukhti, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Daulat Abdalla Mkubwa.
Na wewe?
Fadhila Ali Abdalla.
Mashallah, una miaka mingapi?
10.
Na wewe?
10.
Mashallah, lakini msipingane, wanawachuoni waliopita wale walikuwa wanaambiana 8 7. Kwa hiyo nyie mwende kwa pamoja eh? Tumeelewana eh? Mnakoja kwa pamoja au watasoma moja moja? Maswala na majibu. Haya, naam, ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tilmidhatani min almadrasatu Nuru Sabahia allati yakau fi Kiwapwa wakafna huna amamakum linukaddima lakum siratu nabawiyya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa haluk?
Bihair walhamdulillahi wa ant.
Wa ana bihairi aidha. Wa man huwa sayyidina Muhammad?
Huwa Rasulullah.
Mata wulida nabii sallallahu alaihi wasallam?
Wulida Makkatil Mukarrama.
Aina wulida nabii sallallahu alaihi wasallam?
Wulida fi Rabiul Awwal.
Man ummuhu?
Ummuhu Aminata Zahriya.
Wa man abuhu?
Abuhu Abdullah.
Wa man jadduhu?
Jadduhu Abdul Muttalib.
Man allati ardhatuhu?
Ardhathu Halimatu Saadia.
Mata tuwfiya abuhu Wa ummuhu wa jadduhu wa mata kafalahu Abdul Muttalib.
توفي النبي صلى الله عليه وسلم في بطن أمه، وتوفي أمه وهو 60 سنين، وتوفي جده وهو 8 سنين، وكفله صلى الله عليه وسلم لما توفي جده.
Mata rajula ila Sham al-awwal.
رحل لشرة الخديجة وهو ابن 25 سنة.
Man hiya zawjatuhu allati al-awwalan?
هي سيدة خديجة.
Aina busa nabii sallallahu alayhi wasallam?
بعث مكة المكرمة.
Mata busa nabii sallallahu alayhi wasallam?
بعث في ربيع الأول.
Hal uziya nabii sallallahu alayhi wasallam?
نعم، أوذي كثيرا فصبره.
Auladuhu?
أولاده 7.
Kam zawjatuhu allati asha nabii sallallahu alayhi wasallam?
هن 9.
Kam sanata asha nabii sallallahu alayhi wasallam?
عاش 63 سنة.
Hal anti muslimat?
نعم، أنا مسلمة ولله الحمد.
Shukran, maa salam.
أحسنت، وإلى اللقاء. وإلى هنا يكفو، وهذا السلام عليكم.
Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah, jazakumullahu khairan kathiran wa mazida. Ewe watukufu wa Islam, tunaendelea na ratiba yetu na sasa ni anashid. Nashidi Khadija na Ruwaidhat. Ndio Khadija na Raudhat. Waje hawa wameandikwa majina yao hawa, mashallah. Shikayaneni wenyewe sasa. Jina lako?
Raudhat Ahmad Juma.
Wewe?
Khadija Ahmad Juma.
Na miaka mingapi?
11.
Wewe?
9.
Mashallah. Naam. Endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tilmizatani min almadrasati an-nur as-sabahiyya waqafna huna amamakum linukaddima ilaykum an-nashid. Akidu ya akhi minni akida, sanaj'alu dinana zakki nashida, wa nas'u dhulmata al-aqwani dhayya, yu'ammiku nahjata az-zakki rashida, wa naktubu ayata at-taqwiri sifran بأن الله ملكنا المفيدا بقرآن وإسلام هنيف يعذي عروة التقوى مزيدا وإيمان وإحسان يقين بأن الحق نبراسا عتيدا. فذا قولي على نفسي دليل، فكم للنفس من فعل حميدا. سنسد عالي الأخلاق نهجا ونكتب في الهدى سطرا فريدا.
سنحصد عالي الأهلاك نهجا ونكتب في الهدى سطرا فريدا بقرآن وإسلام هنيف
يعذي عروة التقوى مزيدا وإيمان وإحسان يقين بأن الحق نبراسا عتيدا. ونهزم سترة الإملاك ثرا ونسعد في الدرى علما مجيدا. ونهزم سترة الإملاك ثرا ونسعد في الدرى علما مجيدا بقرآن وإسلام هنيف يعذي عروة التقوى مزيدا وإيمان وإحسان يقين بأن الحق نبراسا عتيدا. ونشرع من بيان الشرع فصلا ونهزم شرة الجهل العنيدا ونوسي ساعة التشويف شغلا لنبلغ ذروة الجهد العنيدا
بقرآن وإسلام هنيف
يعذي عروة التقوى مزيدا وإيمان وإحسان يقين بأن الحق نبراسا عتيدا. وإلى هنا يكفي.
Hadha, assalamu alaikum.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu khairan kathiran mazida. Watukufu Islamu, tunaendelea mbele na ratiba yetu, na sasa kitendo kinachofuata ni Suratul Isra wanaume. Suratul Isra wanaume, haraka haraka na ma tayasara, ma tayasara qalilan, some kwa uchache kwa sababu giza linaingia. Kwa hiyo Suratul Isra. Naam, jina lako?
Hamis Musa Hamisi.
Naam, na wewe?
Said Seif.
Na wewe?
Ahmed Masudi Hassan.
Miaka mingapi?
11.
Na wewe?
11.
Na wewe?
12.
Mashaallah, 12 eh. Haya, sogeni. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nahnu talabazani min madrasatu Nuru Sabahia waqafna Muqaddima ilaikum katika suratul Isra.
Mbona mnavuma sasa? Ongeza sauti.
Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz walada. Nasema sifa zote njema zinamstahikia Allah ambaye hakujifanyia mtoto, walam yakul lahu shariku fil mulk, na wala hana mshirika katika ufalme wake, walam yakul lahu waliyyu minadh-dhulli, na wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake. Faakbiru takbira, na mtukuze matukuzo makubwa kabisa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu khairan kathiran mazida. Allah akuzidishieni kila la kheri. Naam, watukufu wa Islam, tunaendelea na hitamisho ya mambo haya ambayo tunakuwa nayo hapa juu ya ziara hii ya kuwatembelea Almadrasatu Nuru Sabahia, na sasa kinachofuata ni hiwaru. Hiwaru wanawake, hiwaru wanawake kwa uchache waje wafanye hiwaru hapa. Tukae kimya tusikilize hiwaru. Hiwaru ni majibizano eh? Hiwaru ni majibizano. Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako nani? Jina lako, jina lako.
Khairan.
Nani?
Khairan.
Hairatu.
Khairan.
Hairan nani?
Alfani.
Mpaka tukuulize na Halfani nani?
Omar.
Haya, naam wewe?
Raudhat Hamad Juma.
Mashaallah. Naam, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu tilmizatani min almadrasati Nuru Sabahia waqafna huna amamakum linuqaddima ilaykum alhiwar. Assalamu
Hiwaru isiwe mbali maiki eh.
Wa alaikum assalam.
Kaifa tastasirina?
Astamiru bijayidi.
Alhamdulillah. Wamadha satafaluna yawma as-sabt ya Khairan?
Sana baada salati alfajri mazilat lirahatu.
Atanamu ba'da salati alfajri musibatu laki.
Fanahtaju ilayya rahatun akthara.
Alam ta'lam anna an-nabiyya nuha 'an an-nawm ba'da al-fajr?
Bala, lakin madha sataf'alu idhan?
Waqad warada fihi hadithan istama'ni wa kadha an-nawm subhatun yamna'u ar-rizqa wa kathratu an-nawm turithu al-faqda wa faqda al-ilm aidan qala qailu ash-shi'ra.
Fala takfina dirasati.
Kullu balsinu shabubina fursatun.
Annama shabubina al-ilmu wal amalu.
Hasanan. Waqala ash-shi'ra kum al-layla ya hadha la'allaka tarshudu ila kam tanamu al-layli wal umru yanfudu.
Shukran ma'a man ji'ti.
Wa ila al-liqa'i.
Ma'a salama.
Wa ila huna yakfu. Wa hadha, salamu alaykum.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu khairan kathiran mazida. Mashallah, wamejitahidi, wamezungumza Kiarabu kama wale wenyewe ambao wamezaliwa katika nchi za Arabuni. Naam, tunaendelea watazamaji wa Huda Online TV, na sasa inayofuata ni kaswida kwa upande wa wanawake, kaswida kwa upande wa wanawake, na kipengele hichi ni kipengele cha kumalizia kabla ya nasaha za mwalimu. Naam, wale wanawake ambao wameandaliwa kwa ajili ya kaswida tunawakaribisha hapa mbele waje wasome kasida, kasida ambayo ni nzuri. Nimeambiwa mna kasida nzuri sana hapa. Naam, karibuni hapa maokti na mutusomee kasida, mutusomee kasida. Jina lako?
Kwa majina naitwa Rahma binti Rashid.
Mashallah. Naam.
Kwa majina naitwa Shufaa Bakari.
Naam.
Kwa majina naitwa Mariam Musa Hamisi.
Naam, karibuni mutusomee kasida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talaba
min madrasatu Nuru Sabahia waqafna huna amamakum
linaqra alaikum kasida.
Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Twafurahia matunda kwa wale walimu vipenzi, kwa bidii kujipinda kutengeza yetu dini. Twafurahia matunda kwa wale walimu vipenzi, kwa bidii kujipinda kutengeza yetu dini. Kwa bidii kujipinda kutengeza yetu dini, na raia kuwapenda kwa moyo wenye imani. Kwa bidii kujipinda kutengeza yetu dini, na raia kuwapenda kwa moyo wenye imani, kwa moyo wenye imani. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Kwa kina tukitazama kiasi hichi cha mwaka, jinsi ulivyosimama kwa hima kutufundisha, jinsi ulivyosimama kiasi hichi cha mwaka, jinsi ulivyosimama kwa hima kutufundisha, kwa jinsi ulivyosimama kwa hima kutufundisha. Hongera zetu twatuma zipate kwako kufika, zipate kwako kufika. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Ukweli ulo hakika maendeleo twaona, mambo yamebadilika yamekuwa mazuri sana. Ukweli ulo hakika maendeleo twaona, mambo yamebadilika yamekuwa mazuri sana. Mambo yamebadilika yamekuwa mazuri sana. Na zaidi tunataka akipenda Maulana, akipenda Maulana. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Ni changamoto adhimu sisi kutubadilisha na watu kuwakirimu bila kutofautisha. Ni changamoto adhimu sisi kutubadilisha na watu kuwakirimu bila kutofautisha, na watu kuwakirimu bila kutofautisha. Takuhifadhi karimu katika yako maisha, na watu kuwakirimu bila kutofautisha. Takuhifadhi karimu katika yako maisha, katika yako maisha. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Pokea zetu pongezi ewe mwalimu kipenzi, kwa kuona yako kazi na deshi zilo mzuri. Pokea zetu pongezi ewe mwalimu kipenzi, kwa kuona yako kazi na deshi zilo mzuri. Kwa kuona yako kazi na deshi zilo mzuri. Rabi Mola takujazi akupe kila la heri, kwa kuona yako kazi na deshi zilo mzuri. Rabi Mola takujazi akupe kila la heri, akupe kila la heri. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Wana nuru wanawiri kutufunza siswabahia zajitokeza asari kuonyesha bora kazi. Wa ilahuna alaikum.
Assalamu alaikum.
Mashallah, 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 jazakumullah khairallahu bihinna insha Allah. Watukufu Islam, tunaendelea na ratiba yetu na ukamilifu wake ni nasaha za mwalimu. Nasaha za mwalimu, falyatafadhal mashkura, mwalimu aje atupe nasaha na si tukae kimya kwa ajili ya kusikia nasaha za mwalimu wetu. Nasaha hizi zitujenge sisi walezi na pamoja na wale wanafunzi kwa mustakabali wa haya ambayo tunaendelea nayo, mafunzo ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutuwezesha dini hii iwe ni kigezo na mafundisho kwa kizazi cha leo na kijacho na mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Bismillah.
Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin habibuna haliluna shafi'una Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, amma al-yawm qad farahna fi hadhihi al-munaqashat allati yakhusu fi al-khiswati alladhi nadhara fi tilfaz. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumefurahi kwa ujio wenu watu Huda Online TV. Tumefurahi kwa ujio wenu, tumefurahi sana na tumezidi kufurahi, na tunamuombea dua Allah amjalie kila la kheri, amwepushie kila lenye shari, na kesho muje tena, isiwe ni mwanzo wenu, huo ndio ni mwanzo wa kuendeleza. Naam, baada ya hapo tunaendelea vizuri, sisi tupo na tunawakaribisha wazee wote, kila anaye mwanafunzi anayetaka kuhifadhi hadithi, kuhifadhi Qur'ani al-Karim, kuhifadhi kitabu cha Allah. Sisi hapa tupo tunahifadhisha kitabu cha Allah, tuhakikishe kila mtu amepata haki yake ya dunia na ya akhera. Na hatuchoki kuhifadhia Qur'ani tu, na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nazo tunahifadhia, kwa sababu ni lazima tukipenda, ili uwe Muislamu halisi umpende na mtume wako. Kwa hivyo lazima tuhifadhi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia haturidhiki kwa mambo mawili, Qur'ani na hadithi tu. Lazima tuisome lugha ya Qur'ani, nayo si nyingine ni lugha ya Kiarabu, kwa sababu mtume, sababu tatu muhimu ya lugha ya Kiarabu. Sababu ya kwanza, lugha ya Kiarabu ni lugha ya Qur'ani. Hiyo ni sababu ya kwanza, lazima na sisi tuisome Kiarabu. Na sababu ya pili, lugha ya Kiarabu ni lugha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio lugha aliyokizungumza mtume wetu, na lazima na sisi wafuasi wake tuijifundishe hii lugha. Na sababu ya tatu, hii lugha ya Kiarabu ni lugha ya watu wa peponi, kwa sababu kila mmoja aliye hapo ulimwenguni anatarajia pepo, na lazima na sisi tujifundishe, kwa sababu ni lugha ya watu wa peponi. Na tunasisitiza zaidi zaidi maumahatu walio hapa na walio mbali, sisi tunapokea wanafunzi wa karibu na wa mbali. Na leo ndiyo mwanzo, huu ndio mwanzo, hatujajitayarisha kama kuna ugeni mkubwa, la, tulipigiwa simu tu usiku na kuamka, ndio sisi tukawaambia nyie, hata kama mkaja sisi nyie njooni, hatutamrejesha. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu kwa Huda Online, sisi tutashirikiana nao pamoja kwa kila siku na kwa kila mahali. La budda an aqula lakum ahla wa sahla wa marhaban bikum fil madrasati Nuru Sabahia. Nyote karibuni, tushirikiane pamoja, mkubwa na mdogo, mke kwa waume. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah, mwalimu wetu kipenzi, jazakallahu khairan kathiran mazida. Wapenzi watazamaji wa Huda Online TV, imekuwa ni ziara ya media yako pendwa ya Huda Online TV katika kijiji cha Ziwani katika kitongoji cha Kiwapwa. Watukufu Islam, tumeyasikia mengi na tumeyaona mengi kutoka kwa wanafunzi wetu wapendwa, na vile vile tumesikia nasaha za mwalimu wetu, tumepata mengi, najua tumefaidika na mengi. Lakini watukufu watazamaji, huku nyuma yangu mnakoniona kwamba kuna jengo. Jengo hili ni jengo la madrasa, ambayo madrasa hii hapa ilipofikia ni nguvu za wazazi na nguvu za watu ambao wapenda kheri. Kwa hiyo hatuna budi isipokuwa kukuhimiza wewe Muislamu kuitumia neema yako ya mali kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa banda hili la madrasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha ndani ya Qur'ani kwa kutuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, una nafasi ya kuchangia simenti, una nafasi ya kuchangia nondo, una nafasi ya kuchangia lolote lile, kama vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyosema, Man kana lahu quwwa, kama kuna kuwa mtu ana nguvu basi aipeleke dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zake. Faman kana lahu mal, kama itakuwa mtu ana mali basi aipeleke dini ya Allah. Ewe Muislamu, kupeleka mbele gurudumu hili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaziona namba ambazo zipo katika TV yako, hizo namba unaweza kuwasiliana na wenzako na unaweza kuwasiliana na wenyewe, au unaweza kuwasiliana na Ustadhi Ibrahim bin Juma kupitia 0776 13 51 79, mtangazaji wa Huda Online TV. Watukufu Islam, kheri kama hizi ndio ambazo tunatakiwa tuzifanye, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, min qabli an ya'ti ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Kwa hiyo watukufu Waislamu, tutumie neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuzitumia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuzitumia katika khairati, na huku ndio kuzitumia hizi khairati ndio kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukashukuru neema ya akili pasi na kuitumia akili vizuri. Huwezi ukashukuru juu ya neema ya mali pasi na kuitumia mali vizuri. Watukufu Waislamu, si vyema kuona mambo ya Uislamu kama hivi yanasuasua, kuonekana kwamba yanadorora, ilhali kuna watu wana fedha hawana hata matumizi ya kutumia nayo. Leo tuko ziwani hapa, insha Allah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala afanyie wepesi wale wote ambao watatoa gharama kwa ajili ya madrasa hii. Atujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi ambao tumejitokeza kuiombea madrasa hii, atupe nguvu ya kuisimamia Uislamu kwa vinywa vyetu na nguvu zetu na akili zetu na kila kitu chetu. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtangazaji wako wa Huda Online TV Ibrahim bin Juma kutoka Pemba. Wassalamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawashukuru sana waumini wa Ziwani kwa kutupokea vizuri. Inshallah tutaonana panapo majaliwa. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum, jazakumullahu khairan kathiran mazida.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.